Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ama mengineyo tu ya kusaka madaraka. Yawe mapambano ya watu. Leo iwe wavuvi, kesho kutwa iwe wafugaji, Tondogoo iwe wakulima, siku inayofuata iwe wafanyakazi, alafu waandishi wa habari. Mapambano ya watu wanyonge. Hilo la kwanza. Mapambano halali ni mapambano ya watu. Sifa ya pili nilisema mapambano hayo ni lazima yawe organized, mapambano yaliyoratibiwa na yenye uthubutu. Kwa upambani tu, sio sifa kupambana hovyo hovyo tu. Ni lazima uratibu mapambano. Kama hivi unatafiti miezi mingi na unatafuta wakili mwenye sifa, na namshukuru wakili Fatma, nimwambia Fatma, mimi nafanya uenezi huu, ni chama hiki tunajitolea sisi vijana kwenye kazi ya mapambano, lakini hii ni shida. Fatma naye akaniambia nimeona hii ni shida, lakini msitie kelele tu majukwani, twendeni wapi? Mahakamani. Kwa hiyo ni lazima yaratibiwe. Kwa kwanza mapambano ya watu, pili mapambano yaliyoratibiwa. Hata kama mna uthubutu, lakini mnapambana kama kuku waliokatwa vichwa, yaani hamna direction, hamna organization, nakuwa mmepoteza ile sifa ya mapambano worth dying for, yanayostahili kufiwa. Na la tatu nilisema mapambano hayo lazima uyaingie wakati uko tayari kubeba gharama zake. Maana unaweza kupima hivi, maana lazima upime kina, sawa? Unapima kina hivi, unaona hapa hapana, kina hiki hakitosaidia mapambano, ila kina hiki, msizani sisi wanasiasa hatuingizi maji kupima kina. Tunapima, unaingiza mguu hapa, naweza kuvuka. Eneo lingine unaweza kuvuka, lakini uvuki ukisaidia mapambano. Kwa hiyo mimi nimepima yote haya na nimejiridhisha hili ninalolifanya. Na kwa kweli niseme wazi, mimi kama mwanasiasa hizo ndio parameters zangu. Kabla sijaja mbele lazima nijiridhishe. Hiki ninachoenda kusema, nasema kwa tumbo langu au nasema kwa wanyonge? La pili, je, nimeratibu? La tatu, niko tayari kubeba gharama zake? Haya matatu yote yanafiti katika hili la Dr. Kilangi. Kwa hiyo na pia Dr. Kilangi afahamu it's not personal. Muelewe hiyo, maana tutawaendea wengi pia. Hii ndio mwanzo wa kutengeneza vitukuu vya Mtikila. Huko aliko huko afurahi aone vijana wamo wanatumia pia uwanja wa mahakama kupambana. Vitukuu vya Mtikila. Na mnaweza hiyo mkisahau hiyo ado nini, tukienda mahakamani tukutana kule kwenye corridor, sasa kijukuu cha Mtikila ndio tumeanza. Na wanasheria mlio tayari tunawapa wito, ukiona kuna kesi na sisi tukiwafuata kuna kesi, twendeni tuitumie mahakama yetu. Vijukuu vya Mtikila. Tukiacha hivi utakuwa na Attorney General hafanyi kazi sawa. Na mnaweza kukuta Dr. Kilangi ni mweledi, nimesoma sifa zake hapa chuo kikuu na nini dini, japo tu ana hizo sifa za kuwa mwanasheria. Unaweza kukuta maskini ya Mungu ana ile confidence ya kina Warioba ya zamani ile kumchallenge rais, kuichallenge serikali, labda kwa sababu ya hizi. Unaweza kukuta ana sifa hizi. Sasa hii nikiwa mimi mstari wa mbele, pengine na yangu yatafumuliwa. Kwa hiyo hilo ndio nataka kusema. Lingine, mimi ni wa Dr. Kilangi, wakati tunasubiri mahakama anaweza kuresign kwa heshima yake. Wakati mwingine pia kuna political front. Yeye pia ni mwanasiasa licha ya kwamba mwanasheria. Why should you not resign? Una sifa za kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, ndio you are still there. Uko pale. Ina raha gani? Ina raha gani kuwa mwanasheria mkuu wa serikali wakati ukisoma katiba unaona kuna eneo ufiti? Resign. Kaa kando. Tanzania hatujakosa Watanzania wenye sifa hizo. Go back to the university, teach, practice, wewe ni wakili, fanya kazi zingine. Asanteni sana, tukutane mahakamani pale tutakupangiwa jaji na tarehe na kadhalika. Tunaruhusu Maswali. La kwanza la msingi ni kuhusu tumefungua kesi kama nani. Kesi hii nitaonyesha faili langu hapa. Inasema hii, nitasoma: Ado Shaibu petitioner versus John Joseph Magufuli, the President of United Republic of Tanzania, first respondent, na Adelardus Rubango Kilangi na AG. Kwa hiyo nimeifungua mimi kama active citizen. Fatuma mliyemuulizia ni mwanasheria wangu, na kwa kweli namshukuru kwa sababu amekubali kunifungulia kesi hii, kunisimamia kesi hii bila malipo. Lakini pia ukienda katika kiapo, nitaonyesha ninapoapa hiki hapa kiapo, affidavit, nitasoma paragraph ya kwanza: that I am the Secretary for Ideology, Publicity and Public Communication, ACT Wazalendo, a political party, and thus conversant with the fact I'm about to depose here under. Hilo la kwanza. La pili nimesema that I am a citizen of the United Republic of Tanzania. Mawili hayo. La kwanza, mimi ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mwananchi. Na kwa hiyo kwa kiongozi unao wajibu maradufu. Kila mwananchi anao wajibu, lakini kwa kiongozi unao wajibu maradufu. Kwa hiyo nimeifungua kwa mtindo huo. Na mfahamu pia as a party pia tunayo kesi kupinga matumizi mabaya ya jeshi la polisi kwenye mikutano ya wapinzani inaendelea. Lakini pia hii iwe inafungua kwamba kwa viongozi wa kisiasa na wananchi tuendelee. Huko nje out there wanasiasa wengi na wananchi wamekuwa wakifungua, tufungue tu, mahakama iamue. Kwa hiyo ilikuwa ni swali la umefungua wewe na role ya kina Fatuma ni wakili wangu. Lingine nimeulizwa kwa nini linaambatana na hilo, umetumia muda mwingi anasema kujitetea. Hapana, nimetumia muda mwingi kusoma katiba na nyinyi ni mashahidi na nifanya makusudi. Nimetumia muda mwingi kusoma katiba na kufafanua. Nimetumia muda mwingi kulifanya jambo langu liwe clear. Kwa hiyo si sahihi kusema nimetumia muda mwingi kujihami. Nimetumia sehemu ya mwisho tu ya presentation yangu kueleza kwa nini najiamini. Kwa hiyo hakuna chochote nyuma yangu. Kilicho nyuma yangu ni wito wangu wa kimapambano. Mimi ni msomi wa ngazi ya shahada moja ya sheria. Na nimefanya huko kwenye NGO. Mpaka nakuja ACT, maana lazima uwe na determination. Lazima uwe na msukumo unaokusukuma. Na ukiwa na msukumo upati shida. Kwa ni msukumo ule ule ulionifanya kuacha yote na kuamua niwe spokesperson wa ACT. Kwani ninge ACT na ACT initeua kuwa msemaji na nikubali. Na siwezi kuwa msemaji bubu au unaopepesa maneno. Yaani wanasema tu pale ACT kuna msemaji, niwe nalialia tu, sichukui hatua. Hii ni sehemu pia ya kuonesha kwamba naweza kutumia fronts mbalimbali za kimapambano, na hili tunaliiga kwa kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto. Ni bingwa wa kutumia all fronts. Bunge atasimama, utafikiri wako 100, mmetupa mmoja, lakini tumo mtaani kwenye vyombo vya habari. Front ni sehemu ya mapambano. Lobbying international hiyo nani community ni front nayo, na mahakama nayo ni nini? Front. Hey, hili nalifanya kwa wito wangu pia kama kiongozi wa kisiasa, na hakuna jambo lolote ni kutoa wasiwasi. Ndugu Mwalwa, Mauritius, unawezaje kuwa Mauritius kwa jambo plain kama hili, yani lenye nia ovu? Walikuwa anajibu hilo.
Jingine ameliuliza ndugu Dan Kaboma wa Icon TV, anasema sasa kesi yenu isipokuwa admitted mtafanya nini? Isipopewa jaji, isipofanya nini? Mimi nasema mimi nimeonesha nia ya kufungua kesi na nimewaambia nimemuinstruct wakili wangu na wakili wangu ameniambia amesha implement. Ninaamini mahakama haina sababu ya msingi, haitokuwa na sababu ya kuikataa kesi hii. Na kesi hii interestingly inaenda kutesti jambo muhimu sana, kama rais anaweza kuwa pati wa mashauri hayo. Na nadhani mahakama yenyewe wakati mwingine inapaswa kuwa na kiu ya mashauri. Mashauri hayaletwi. Sasa tumeyaleta, kwa nini isikubali? Lakini mapambano yapo maeneo mengi. Yasipofanikiwa kwingineko, utapambana kwingineko. Lakini kwa sasa focus yetu ni mahakama, mahakamani. Na tunaamini mahakama itatenda haki, sababu mahakama kinapaswa kuwa chombo huru cha utoaji haki. Asanteni sana. Lingine ni sawa. Ndugu Kilangi, the list tunakumbuka amekuwa appointed. Nimetaja zile nafasi mbalimbali, nilikuwa nazisoma. The list mwishoni alikokuwa ameteuliwa kwenye ofisi inayoweza kuitwa ya umma ni shirika la petroli nini PURA. Ilikuwa ni 2017. Hiyo ndio tunaweza kukumbuka. St. Augustine alikofanya kazi hakukuwa taasisi ya umma, ni chuo binafsi kinachomilikiwa nadhani na kanisa Katoliki. Kwa hiyo the risk na sisi holding yetu hata hiyo 17 ukiteuliwa to the board, mwenyekiti wa board sijui nini, bado sisi hatudhani kwamba ndio utumishi wa umma huo. Kwa hiyo ukiniuliza when 17 hii kwenye board ya PURA. Kwa hiyo bado hiyo nayo kwangu mimi I qualify. Hiyo 17 kwanza yenyewe hata ingekuwa
Kuwa jaji.
Jaji wa nini? Ameteuliwa 18 kuwa mwanasheria mkuu wa serikali February. Before that alikuwa PURA kwenye board, alikuwa St. Augustine na nafasi za nyuma yake zote za kibinafsi. Ndio majibu hayo, sio ya jaji. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja. Kwanza tukutane mahakamani tarehe 14 kesi ya Zitto itapotajwa, muuje kama mnavyoendelea kuja kwa wingi. Tarehe 29 Januari itaposikilizwa, pia kesi itapopangiwa tarehe na jaji na kuwa officially admitted, tutawaarifu. Ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa upendo wenu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.